Pia tunamkaribisha kwenye show zetu za Kibongo, aje akakae golini, aende akakutana na moto wa Yanga.
Na leo wanacheza vipi? Pengine na wao wana salamu nzito kutuma kuelekea
Niwaambie watu wa Dodoma Jiji, mko katika mji mkuu wa Tanzania, mnatakiwa kwenda kuheshimisha mji wa Dodoma. Simba ni timu ndogo kama timu zingine ndogo katika nchi hii. Leo hii nazungumzia Mtibwa ni bora kuliko Simba. Dodoma Jiji, nendeni mkaonyeshe ubora kama walivyoonyesha Mtibwa hapo kwa Meja Jenerali. Nendeni mkaiheshimisha Dodoma, nendeni mkatoe sare, nendeni mkamfunge Simba.
Simba hii inafungwa na Dodoma.
Inawezekana. Je, nani asifungwe? Kama ameweza kufungwa na Azam watoto under 17, je, nani Dodoma na watu kama nani yule pale? Jezi namba 11 tumsajili kidogo. Hatari. Mwiba yule pale. Je, nani asifungwe? Wanakwenda kulipa kwa nani? Hawana uwezo huo. Kawaambie lile chupa ambalo walitiwa na nakwambiaje? Nenda kawaambia watu wa Simba, lile chupa tulilowatia mule na tukafunga tangu enzi ya goli 5 mpaka sasa hivi limefungwa. Ni wenye mamlaka tu wakiamuru, nikakutana na Simba na kwenda kufungua na mtoa Simba na weka. Nikimaliza namrudisha mule na kaa. Ndio mpaka sasa hivi chupa tumeifanya. Password ipo kwa Harris ndani chumbani imetulia. Tukimtaka Simba tunakwenda kuchukua, tunaenda kama pombe ya ngomani tunachukua tunakwenda kugema. Ndio, na nilisema, tulisema umepewa kazi ngumu ya kuikashifu Dar es Salaam Young Africans. Ni kazi ngumu itahatarisha kipaji chako. Leo hii Jonathan Sowah anapewa majukumu mazito ya kwenda kumkashifu president, rais wa vilabu vyote barani Afrika, tunu ya Tanzania, tunu ya michezo ya nchi, unakwenda kumkashifu. Leo hii hapo hapa tulikaa sisi shura bila katarabia, tumekaa chini ina daunaka kastajibu amina, tukaelekeza kwa Jonathan Sowah huyo hapo. Sasa hivi anaweweseka tu, anaweweseka huyo hapo, karudisha mabegi yote. Ndio michezo mpaka aseme aenda kaombe radhi wa Tanzania na rais wa vilabu vyote barani Afrika, naomba radhi, niliteleza mimi kijana wako, wana Yanga wote mniruhusu niende nikafanye kazi. Ataruhusiwa. Na bado kuna mtu tunamsachi hapa, cheupe tunamsachi. Mimi nakwambia wewe unashindwa kwenda kusimamia wakazi wa Kariakoo. Kuna vibaka wengi Kariakoo juu. Kama diwani nenda kasimamie pale, unakuja kutuchokonoa sisi. Na kwa tutaripota ina damu na kakastajibu amina anaanza kusachi mazungumzo.
Kwani diwani amefanya nini?
Anakuja kutuambia sisi tumefeli. Malengo yetu wana Yanga ni kwenda hatua ya makundi. Tumekwenda hatua ya makundi, tumefaulu. Sisi na Simba, Simba alisema malengo yake ni kwenda nusu fainali. Amefaulu, amefeli, amefaulu. Hajafika nusu fainali, amefeli, si ndio? Sisi malengo yetu makundi, tumefaulu, tumefeli. We nani? Who are you by the way kwenye Yanga? We nani wewe? Hiyo kadi ulipewa kadi gani? Namba ngapi? Simba mkubwa wewe, unalia nao, nakwambia Manara, nenda kaungane na wana Simba wenzako kwenye kipigo. Wenzio wanalia, tunakwenda kufumua mara saba. Na wewe ungana nao mkalie wote kwa pamoja. Kwa nini wakimbie?
Amesema atakuja kisiwani sasa.
Mara papo
Aje tunamkaribisha, aliye na wenzake. Na mimi nataka hivyo. Na aje na rangi nyekundu, akalie na ndugu zake.
mara papo akapata matokeo.
Mara
Papo akapata matokeo.
sasa hiyo paa haipo. Kwenye Simba na Yanga paa toa.
Sawa, wamekuja wamepata matokeo.
Lakini toa, huenda toa.
Wamepata matokeo Simba.
Hawawezi kupata kwa sababu nilishasema chungu tulichowatia, chupa tuliyowatia Simba tunatoa, tunagema, tunapiga, tunarudisha. Wao unapata wapi? Sikiza nikwambie, sikiza vizuri. Jonathan Sowah anakuambia viongozi, uongozi mzima ndio unaofanya haya yote yanatokea kwenye timu hii. Sheikh na Harris na Vice Arafat na viongozi wote ambao wamekwenda shule wamesoma, wanaongoza kila wakati vikao kwa ajili ya ujenzi wa timu yetu. Wewe ambaye tangu vikao vya mwisho mnawafukuza wanachama, mnagombana pale, mnazima umeme kwa sababu mnakula na ubwabwa. Leo hii unataka uende ukasimame mbele na viongozi wangu. Serious.